392 toleo la zamani.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana yasema, hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Na tuombe.
Kutoka Mwanzo 32 mstari ni ule wa 24 hadi wa 30. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Yakobo akakaa peke yake, naye mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana panapambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Akambarikia huko.
Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Neno la Mungu hilo likawe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Haleluya.
Makofi kwao.
Umechoshwa na dhambi, mizigo ni mizito, Kristo anakuita uipeleke kwake, japo umelemewa, umekata tamaa, beba mizigo yako uipeleke kwa Yesu. Beba mizigo yako iweke msalabani, beba na dhambi zako ziache, Kristo atazichukua, hakika kusamehe na kuzisahau. Beba mizigo yako iweke msalabani, beba na dhambi zako ziache, Kristo
Mfalme wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Mwambie tena wewe ni mfalme. Yesu tawala. Yesu tawala.
Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Neno lako lina nguvu, neno lako lina mamlaka. Ndio maana saa hii tunakuja mbele zako kukutukuza na kukushukuru. Amen. Basi leo tumepewa somo kutoka waraka wa Yuda, waraka wa Yuda mlango wa kwanza. Lina mlango mmoja tu, Yuda upo katikati ya Ufunuo na nyaraka za Yohana. Katikati kabisa pale pamechomekwa huo waraka wa Yuda. Ni mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Naomba tusome wote, maana wote ninyi ni wapenzi. Sasa kama una Biblia una nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kamata Biblia yako, maana siku hizi ni siku mbovu. Watu wanahubiri sio Biblia, wanahubiri juu ya wao wenyewe. Naomba shika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome wote. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandika habari ya wokovu ambayo ni wetu sisi sote, naliazimu kuandika ili kwamba muishindanie imani walioikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao kukana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Naomba tukae. Ukisoma kwa haraka unaona Yohana huyu Yuda kwanza tumfahamu Yuda. Yuda, Yakobo, Yesu. Unapozungumza juu ya Yuda na Yakobo, mara nyingi hatutaki kumchanganya na Yesu, kwa sababu ni watoto waliozaliwa na Mariamu na Yusufu baada ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo juu ya ndugu biological wa ndugu wa Yesu, kwa sababu walizaliwa baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa hiyo yeye anapenda kuandika wokovu, anataka kuwaambia watu juu ya habari njema. Hebu sema habari njema. Habari njema. Yesu na mitume. Yeye anataka kuzungumza, lakini anasikia kwa mbali, kama mimi ninavyosikia watu siku hizi. Anasikia kuna watu wameingia kanisani kanisa. Ndugu zangu, tunapozungumza juu ya changamoto zilizoingia, kwa sababu kuna watu wamepewa nguvu kuliko hata wachungaji. Wachungaji wanapowaelekeza hawaelewi mambo yote hayo, wanaonya na kuwatia nguvu. Changamoto, ninyi wa Kristo mliosimama imara, msimame katika neno la kweli. Umwambie mwenzako, simama kwenye neno la kweli.
Hebu punga Biblia zako juu. Kwa hiyo yeye anasisitiza kwamba wako watu ambao wameingia, alafu wanafundisha nini? Lakini wale waliokuwa waaminifu katika Yesu Kristo ndio wameambiwa kushindania imani, kushindania imani. Na hii imani ni ipi? Hii imani ni ipi? Ni ule ufunuo. Hebu sema, ni ule ufunuo uliotolewa na Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo. Ni ufunuo uliotolewa. Hebu sema haraka haraka, kuna mtu amechoka. Uliotolewa na Mungu mwenyewe kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo aliyebeba habari njema, na habari njema ikatangazwa kwa ukweli na mitume. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninyi mko mbinguni, mpo duniani, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wao wakafikiri ni mchezo, lakini Yuda kama mtume alisimama imara na kuwaambia Wakristo walisome neno na kuishi neno. Akasema imani, imani, imani japokuwa ni mambo ya taraji yao, lakini sasa hatuna taraja tena kwa sababu Mwokozi amekuja. Ndilo lilikuwa taraja letu. Sasa ni kutangaza wazi Yesu yu hai. Sikiliza, sasa ni kutangaza wazi Yesu yu hai. Ukitaka kumjua Mkristo legelege, mwambie Yesu yu hai. Hajui, hagusiki, hatishiki. Nasema tena, Yesu yu hai. Haleluya! Kuitangaza kwa watu wote habari njema kwamba Yesu ni uhai, na sisi katika maisha yetu yote tuwe na mfumo wa maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya, haleluya. Mfumo wa maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwa nini Yuda anakuwa mkali na kuacha kwanza kutangaza habari njema na kuwaambia watu wakae imara. Ni kwa sababu tumaini la watu lilianza kuyumba. Ndio maana anawaambia tuishindanie imani ambayo walipokea watakatifu mara moja tu. Na leo ndio maana neno linasema tuishindanie imani katika Yesu Kristo. Amen. Neno kushindania imani, jamani, linaeleza juu ya vita. Linaeleza juu ya vita. Vita vyetu sio vita vya damu na mwili. Vita vyetu ni vya kiroho. Efeso mlango wa 6 mstari wa 12. Unaambiwa sasa matukio ambayo aliyasema yako matatu muhimu sana. Tukio la kwanza, akiwaambia simameni na shindanieni imani yenu, aliwaambia angalieni tukio la Israeli, ule mstari wa 5, angalieni tukio la Israeli. Waisraeli walitoka Misri wakaenda wakielekea Kanaani, lakini wale waliopuuzia ambao hawakuwa na imani hawakuingia Kanaani. Haleluya, haleluya. Mtu yuko Misri hapa anatakiwa atoke Misri aende Kanaani. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Mbaya sana, mbaya sana. Yuda akatoa mfano mwingine ambao unaishi hata leo wa Sodoma na Gomora, watu waliogeuza vitu vya asili wakavifanya wao kama wanavyofahamu, wakapuuzia ufunuo wa Yesu Kristo.
Mungu tumejengwa katika kweli, hakika hatutarudi nyuma. Leo ni siku ya kula chakula cha Bwana, na ukisoma mlango wa 26 Mathayo mstari wa 28 anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu. Hebu tuseme wote, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Hajaweka jipya hapo kwenye hiyo Biblia Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Inayomwagika kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunakuja kula chakula cha Bwana, kujiondosha kwenye dhambi. Hebu mwambie mwenzako, takasika leo, takasika leo. Una uhakika wa kutakasika kweli? Una uhakika? Angalia mwili wako wote umejaa chale, alikuchanja shangazi yako, ukala agano na shangazi yako. Tazama ulivyo wa ajabu. Simama juu, simama juu, sema maneno haya: Bwana Yesu, naamini maneno haya. Bwana Yesu, naamini tendo la imani. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Oh, angalia Bwana, nimepungukiwa. Nataka kusema nimepungukiwa, labda nimekula agano na mtu mwingine. Leo hii nafuta agano la mtu wa kale na kuwa mtu mpya, na kuwa mtu mpya. Agano jipya ni leo naanza nalo. Mimi ni mchawi, naagana na wewe na uacha hapa leo. Mimi ni msengenyaji, naagana na wewe leo, nafuta usengenyaji kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mwombee babu yako, mwombee dada yako, mwombee kaka yako kwa sauti. Omba, omba, omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Futa laana, futa balaa, futa mikosi, futa kila kinachozuia balaa katika jina la Yesu la Nazareti. Sikiliza, e Mungu, watoto wako wamekuja mbele yako kwa sababu damu yako ya agano imefanya kazi kwetu. Tuna muda mfupi, lakini wewe utatuwezesha kuingia tena mbinguni kama malaika zako na kupiga kambi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda hata maisha yao hata kufa. Asante kwa neno hili kutoka Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11. Bwana Yesu, ninakuomba kwa ajili ya watoto wako hawa, na kuomba ulinzi kwa ajili ya watoto wako hawa leo wanaokuja mbele ya meza yako ya Bwana. Pamoja na yote, e Mungu, uwasikie wanalolisema kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya biashara zao. Hebu futa, futa laana, futa maneno ya kunenewa, futa kila dhambi iliyoko mbele yao. Wewe ni Mungu yule tangu jana na hata milele. Huachi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Sikiliza, anasema mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe. Akaendelea pale chini kabisa akasema,